We FREDRICK KITOMBI. FREDRICK KITOMBI ni mnyama ambaye alikuwa hajulikani. Yaani ni mnyama alikuwa amejificha ndani ya watu. Alikuwa tu anapimia watu pole pole. Yaani ni mnyama ambaye hata yani dunia ilikuwa haijawahi muona. Dunia haijawahi mjua. We. FREDRICK KITOMBI, kumbe wewe ni mnyama, mnyama mkali, mnyama hatari. Eh? Yaani unaweza ukaumiza mtoto mwingine na wewe unajua hata hukumgaia kakitu. Wewe uliomba kakitu kutoka kwa fake DCI na akakupea. Saizi hata tulikuwa tunachukia fake DCI. Amekuja amesema ukweli, maanake jina lake lilichafuka kabisa wakati yeye alienda akachotewa na huyu. Eh? Sasa na wewe umeingia kwenye mitego ingine, yani sasa unyama wako wote unaonekana. Eh? Hata mtu saizi nahurumia ni Ndoro. Hmm? Yaani unamgonga mpaka teke na ni mali yake. Hiyo ni haki yake. Na hiyo haki yake itakufanya wewe urambe mpaka matako yako. Hmm? Wewe unajua hata sisi vile tumesikia vibaya juu tumekuchangia kakitu, tulikuwa yani tumekupenda na moyo wote wote. Hata najua kuna watu walikuwa wanatamani hata wakupeleke majuu upumzike kwa hiyo 6 month, ukirudi urudi kama umenini. Hata kitu moja nimekuja kugundua, kumbe ulikuwa unasema hauoni haja ya kuishi kwa sababu zile pesa zilianza kukusumbua kwa sababu ni pesa za wizi. Hmm? Ye unajua mpaka watu vile alikwambia, "Hey, Fred usijue." Hata mimi nikakupigia simu nikakwambia usijifanye kitu mbaya jamani, wewe uishi, usione kama ndio mwisho wako. Yaani ukatufanya mpaka tutumie all Bible verses. Eh? Yaani tulitumia mpaka Bible verses tuku encourage. Ukafanya mpaka wenye wasomagi Bible wakarudi kwa Bible. Wale wasomagi maneno ya Bible wakaenda kwa Bible kusema hey, please don't do that. God knows your way. God knows the reason. Hey, God will open another way. Hmm? Mpaka ukafanya pastor walikuja pale wakaanza kukuambia utapata promotion. Pastor wakakuja wakaanza kukuambia usijali, hii si mwisho yako, utarudi kazi. Ukafanya waende wakafanya fasting. Mbona kufanyisha watu kazi mbaya hivi? Kumbe wewe ni mnyama. Gai mpaka mtoto kumbe, yani mpaka mtoto umeagree, umemweka mimba. So ile mimba si gunia. Ile mimba si waru iko kwa tumbo. Eh, si matomato, ni the real mimba. Mtoto wa under 18. Gai. Yani FREDRICK KITOMBI, wewe hata ufai jina la FBI ama DCI. Wewe ni Kitombi mwenyewe. Hmm? FREDRICK KITOMBI, tumesikia umeomba mpaka msamaha, unaomba watu wakusamehe. Sisi tutakusamea manake msamaha ni ya kila mtu. Unaweza ukaanguka mpaka mara saba na saba, usamehewe mara 70 na 70. Sisi hatuna shida. Shida ni wewe mnyama ulikuwa umejificha wapi? Yaani ule mnyama hata akai kwa sura yako. Sura yako ilikuwa inaonekana ni kama imetoka heaven. Sura yako ilikuwa inakaa ni kama imetoka sijui wapi, ndio angel. Eh? FREDRICK KITOMBI wewe kai tena unamwambia fake DCI alipe hizo pesa utampatia baadaye. Kwani wewe umekula hizo pesa? Kwani ulikuwa una njaa aje? Umeenda ukanunua nini? Ama umeenda huko nje ukatiatia wasichana wengine mimba ukawapea ukaenda ukakunywa zote? Ndio hata ulikuwa haujali ati watakuja kukukidnap, cause ulikuwa unajua wewe ndio mwenye deal, wewe ndio mwenye mambo yote. Kweli wewe ni mnyama FREDRICK KITOMBI, wewe ni mtu kubafu sana, eh? Yaani tumekuchukia na si mimi tu peke yangu, maanake hata mimi nilikuwa nakupenda, lakini nakuambia mimi sikuchukii, lakini yani tumesikia vibaya sana. Maanake wewe ni mnyama hata kuliko fake DCI. Wewe ni mnyama hata hawezi akapata jina FREDRICK KITOMBI kabisa. Hmm? Yaani umeenda huko umetomba kila kitu karibu hata labda hata umenini. Eh?
Hamuogopagi hata ukimwi? Ama nyinyi mnaonaga tu yani ile tu mkishaingia mtoke hiyo tu ni sawa, usikie utamu saa hiyo. Hata huyo sasa bibi ya nani ya Ndolo, labda huyo hata sasa ashakupatia mpaka ile shamba fake DCI alikuwa anataka hiyo. Wewe ukisanitiziwa simu yako, lazima hiyo shamba wewe ndio umepokea. Maanake fake DCI yeye alikuwa si mwerevu kama wewe, alikuwa tu ni yule yani ule tu mtu tu yani hata ajui maneno maneno sana. Imagine yeye ndiye alikuwa pata hizi pesa zote mpaka shamba. Sasa wewe umekuja umepata over 4 million na unasema hauna kitu tena. Huyu fake DCI ati ya kulipia umlipage polepole. Mimi najua hautampatia, maanake wewe ni kitombi mwenyewe. Anyway, tutaendelea tu hata tukuombei tena na tukuombei ukose kulipa hizo pesa. Hizo pesa usipolipa, mtaonana na Ndolo na babu wake.